Zaidi niwatambulishe washarika wote ambao mpo na watambua uwepo wenu, hebu tupungiane mkono. Mungu awabariki kwa utayari kutoka sehemu mbalimbali, tunawakaribisha. Na hivi sasa nichukue heshima ya kumnyanyua dokta hapa ili aweze kutambulisha makamanda ambao wamefuatana nao upande wa jamii na upande mwingine. Kwa hiyo tunashukuru sana, Mungu awabariki. Karibu sana bwana dokta.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Amina. Majina yangu ni Dr. Yatosha Catherine Magi. Tumekuja hapa kwa ajili ya semina. Mlioko ni wengi sana, kwa sababu tunatarajia hata wawili wakawe mabalozi kwa wengine. Kwa hiyo ninaamini elimu mtakayoipata itatosha kabisa kuambia na wale wenzetu wengine, manake sio wote ambao wanakwenda kanisani na sio wote ambao tunawapata misikitini na sio wote ambao tunapata kwenye sehemu nyingine. Tumekuwa tukizunguka makundi tofauti shuleni. Kwa hiyo wale tunaowapata tunaamini ni sehemu ambayo itakuwa ni mabalozi wetu.
Tumekuja leo kwa ajili ya semina na bila kupoteza muda, manake jana tulikuwa msikiti wa Magomeni pale na Dr. Tosha na Christopher, msikiti mkubwa sana, ndio nafahamu. Lakini leo kuna shehe mmoja naye tutakwenda hapo, tukishamaliza hii saa 10 tunaenda sehemu nyingine. Lakini lengo la semina hii ni kuweza kupeana elimu. Elimu ni muhimu kuliko mambo mengine. Labda nianze moja kwa moja alafu nitawapa na wenzangu, au mwanze nyinyi? Napenda sana nikiongea nijimwage, si ndio jamani? Naanza mambo ya kiuhalifu halifu, alafu nitakuja mambo ya ushirikishwaji jamii. Ndugu zangu, uhalifu ni kitu ambacho kwamba kwanza kabisa nashukuru viongozi kwa kutuandalia hili sehemu hii kwa ajili ya kuwapa semina wenzetu hawa wananchi hawa. Ndugu zangu, uhalifu ni kitendo ambacho kinakera mno, kinakera kera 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 sana. Uhalifu, mtu akiibiwa anaweza akawa amekaa amejipanga. Mfano, wewe umekuja hapa kwa ajili ya ibada, umeweka hela yako nyumbani kwako kwa ajili ya mtoto wako ili aweze kufanyaje, atakwenda shule. Lakini ukifika ushamaliza ibada, unaenda kule unakuta hela hamna. Hilo ni tatizo, linakuchanganya. Kwa hiyo uhalifu uko aina nyingi sana. Uhalifu wa kimapenzi pia unasababisha mauaji. Mapenzi pia yanasababisha mauaji. Napenda kutoa mfano ili tuelewane vizuri. Naomba kina dada wawili waje, na kama wanaume wawili watatu wapo, waomba waje ili tuelewane vizuri. Nikitoa mfano ili tuelewe vizuri. Naomba ajitolee wanaume watatu na wanawake wawili. Wanawake wawili tayari, mwanamke mwingine aje, mwanaume mwingine aje. Wanaume hao watatu. Nani? No, njoo. Ameshakuja. Sawa, sawa. Tena hapa ndo pazuri. Sogea. Jamani, hawa ni wanaume, hawa ni wanawake. Ni tukio ambalo mimi mwenyewe nilishuhudia nikiwa mkuu wa kituo cha polisi Tunduma, na nilikwenda mwenyewe baada ya hilo tukio kutokea. Mambo ya mapenzi yanasababisha mauaji, mtaona kama ilivyo. Hawa ni ndugu, huyu ni dada, huyu ni mdogo wake, huyu ni mume wa huyu, huyu bwana ni mume wa huyu.
Bwana ni muuza baa, anauza baa bwana, ana grocery yake. Sasa iko hivi, huyu ni mke wake, huyu anamtongoza huyu. Sasa baada ya yale mahusiano yao, shemeji hana story, anaendelea na mambo yake. Huyu mdogo wake huyu anajua mahusiano ya huyu na dadake. Alichokifanya sasa, huyu anakereka sana. Dada, achana na yule mwanamume, mume wako si unaye? Alivyomwambia, na dada naye akampenda huyu, ingawa mume wake yupo yupo tu. Kwa hiyo kumpenda kwake, yale maneno aliyoambiwa na nani, na mdogo wake, akaja kumwambia huyu, akamwambia hivi, bwana, mimi naomba bwana uachane naye yule. Dada akamwambia, ananiambia Halima, labda Halima, labda Fatuma. Halima ananiambia niachane na wewe. Huyu bwana alivyoambiwa akachukia, hakumpenda huyu, si ndio jamani? Huyu hajampenda kwa sababu anamharibia nini? Mambo yake. Sasa huyu bwana huyu anauza grocery, anauza grocery, bia, soda na kila kitu. Lakini huyu dada bado anamwambia, anamsisitiza, hakumwambia mume wake, amwambia anaogopa, lakini bado anamkera, dada achana naye yule. Huyu jamaa bwana akajipanga kuleta madhara. Angalia sasa ilivyokuwa. Huyu bwana akamwambia mke wa huyu mchumba wake, si mchumba wake, si rafiki yake, bana, twende kwa Mela tukapumzike kidogo, tukanywe soda nini na nini. Alivyomwambia huyu Mela ni huyu muuza kwenye grocery. Alivyomwambia Mela akasema, ah, basi sawa, nitakuja na dada. Kwa hiyo wakaenda kwa bwana Mela na huyu bwana akiwepo pale. Kwa hiyo huyu ana familia yake, ana watoto 6. Kwa hiyo alichokifanya, ile soda alikataa huyu dada, asema mimi sitaki. Akamlazimisha, bwana, kunywa dada, kunywa, kunywa mdogo wangu, kunywa. Asema hapana, mimi sitaki hii soda. Wakati huo jamaa akawa ameondoka kidogo kwenye ile eneo la tukio, kajisogeza kidogo. Akaamua sasa, kama hutaki kunywa basi mimi nainywa. Mpo hapa? Kwa hiyo ile soda akachukua dada akainywa huyu. Sasa baada ya kuinywa tu ile soda, tumbo likaanza kumchafuka. Tumbo likaanza kumchafuka, sumu ikawa inafanya kazi. Sumu ikawa inafanya kazi, matokeo yake akaanguka chini. Alipoanguka chini akawa anatapika, tukapigiwa simu kutoka Tunduma mpaka huko. Tukaenda pale, kufika kule huyu dada akawa amesha kufa tu ghafla, akawa amefariki, ametoa makovu nini na nini. Kwa bahati nzuri sasa huyu bwana akawa ameshakamatwa na serikali ya kijiji au viongozi wote. Huyu hakukamatwa, maana alikuwa hayupo. Huyu haelewi kinachoendelea, mume haelewi kinachoendelea. Mafunzo haya, mafunzo haya, mume haelewi kinachoendelea. Sisi tukaenda kumkamata huyu bwana na huyu bwana, polisi hawaelewi kwanza, kwanza wakamate, si ndio? Tukakamata hawa na huyu hapa, tukaja nao mpaka polisi. Hutu tukachukua mwili wa marehemu tukaupeleka hospitali. Baada ya kupeleka Fanyiwa uchunguzi, je, kifo chake kimesababishwa na sumu? Majibu ya daktari akatupa kwamba kifo cha huyu kimesababishwa na sumu. Kwa hiyo tukachukua maelezo ya huyu dada ambaye ndiye anayepangwa kuuawa na huyu, lakini Mungu Bwana mkubwa mno. Tukapata maelezo ya huyu bwana, tukapata maelezo ya mume, tukapata maelezo pamoja kwamba huyu tukamweka kama mshtakiwa kwanza, mara kwanza mpaka tuelewe kwamba mpaka baadaye tutajua kwamba ni shahidi au vipi. Maanake wewe ndio umetoa soda, ni soda kwako, mpaka tujue. Kwa hiyo baadaye tukachukua maelezo ya hao, lakini hao tukaona kwamba tukaweka ni washtakiwa. Baada ya kuweka washtakiwa, tukapata majibu kutoka kwa mkemia, akaja akatuambia kwamba huyu kifo hiki kimesababishwa na sumu. Huyu dada ndiye aliyekuwa shahidi muhimu sana kwa upande wetu au kwa upande wa mashtaka. Akatueleza kila kitu kwamba ni kweli mimi nilikuwa nafanya hivi, alikuwa dada na mahusiano na nini na nini, lakini baadaye akatuletea soda, mimi nikaikataa ile soda, lakini dada akachukua ile soda. Baada ya kuchukua ile soda akainywa, dada ndio kafanya akafariki. Matokeo yake sasa, baada ya kumpeleka mahakamani huyu dada, na tukapata mashahidi wengine na viongozi wa kijiji na taarifa ya daktari ile tukaipata vizuri, kifo cha huyu mama kilisababishwa na sumu. Mume tukapata ushahidi wake, naye akatueleza kwamba yeye alikuwa yuko shamba, amepigiwa simu toka kwamba mke wako kaanguka, sielewi chochote kinachoendelea nini na nini. Akapelekwa mahakamani. Baada ya kupelekwa mahakamani, kilichotokea adhabu yake huyu bwana, maana kuna kuua kwa kukusudia. Huyu jamaa alikusudia kumuua huyu dada, lakini Mungu tu ndio aliyesaidia. Pelekwa mahakamani, huku ana familia, ana mke wake, huku ana watoto 6. Imekwenda hiyo, huyu alihukumiwa kunyongwa. Endelea, umeacha mtoto wako, umeacha familia yako, umeacha kila kitu kwako, akiendelee. Huo ni mfano tu wa kimapenzi ambao unasababisha nini? Mauaji. Naomba utaujua. Jamani, umeona huo mfano? Umeuona huo mfano? Huo ni live. Kwa hiyo mimi niliitwa kwenda kutoa shahidi kama mkuu, nikaeleza ukweli jinsi ilivyo, na mahakama inasikiliza. Kwa kesi ya mauaji ni kesi kubwa, lakini baadaye alipatikana na hatia, kunyongwa hadi kufa. Hiyo ya kwanza. La pili, nizungumzia masuala ya simu. Kila mtu anajua ana simu, kila mtu anajua ana simu. Ndugu zangu, hizo simu zitumieni vizuri mno. Simu inaweza ikakuletea matatizo, maisha yakawa ovyo. Kivipi? Mfano, simu imeibiwa, vizuri, ukaenda kuripoti polisi, kule polisi itakuja kukusaidia. Umesha ripoti, lakini usiporipoti itakuletea matatizo. Mfano, wezi wamekuja kwako, wezi wamekuja kwako nyumbani, baada ya kufanya uhalifu wao wakachukua na simu. Ile simu wakaenda kuitumia kwenye kosa la mauaji. Labda mfano, baada ya kutenda kosa lao wakaiangusha ile simu pale kwenye eneo la tukio. Wakiangusha ile simu kwenye eneo la tukio, polisi wataenda pale, watakamata, wataangalia, lakini matokeo yake ikawa ikaonekana ile simu. Wewe hujaripoti popote, hujajulisha sehemu yoyote kwamba bwana umeibiwa simu yako. Polisi atakapokwenda pale, amefika pale, wakikuta vitu ambavyo viko kwenye eneo la tukio, kama ni sehemu ya mauaji, wataichukua ile simu.
Baada ya kuchukua ile simu, watakwenda kutrace au kutafuta nani mmiliki wa hii simu. Baada ya kupata ile simu na mtu kauawa na simu imekutwa eneo la tukio, lakini wewe hukuua, lakini ile simu ni yako, lakini imekutwa kwenye eneo la tukio, polisi watakuelewa? Polisi watakuelewa? Yaani mpaka kujua kwamba kweli kweli kabisa mimi sikuua, hawatakuelewa. Polisi hawezi kukuelewa kwa sababu ile simu imekutwa kwenye eneo la tukio. Kwa hiyo ni ushahidi mzito ndio utakaothibitisha kwamba wewe hukuhusika. Kwa hiyo niwaambie ndugu zangu, ikitokea tukio limetokea nyumbani kwako, vitu vyako vimeibiwa, sio simu tu, vitu vyako vyote vingine vyote vimeibiwa, nenda karipoti polisi. Polisi ndio kidogo itakuja kuwa msaada kwako. Kwa hiyo utakamatwa na polisi, labda utahojiwa, jamani, mimi nimeibiwa kweli tarehe fulani, naenda polisi pale nikaripoti, hiyo simu mimi sikuitumia, ilikuwa ndio imeibiwa. Kidogo unaweza kufanyaje, ikaja ikakusaidia. Tuwe makini sana na matapeli, tusiwe na tamaa. Wakati mwingine tamaa ndizo zinasababisha sisi tunaibiwa, lakini ili tufanikiwe ni lazima tuishi na nyie kwa karibu, tuwe na mahusiano ya karibu na nyie, na nyie mnatutegemea sana sisi kwa ajili ya usalama wenu. Msituogope, msituogope. Hata wale mnapokwenda vituoni mnakereka, labda mtu uliokutana naye hana kauli nzuri, lakini kuna viongozi pale, nendeni mkaone viongozi ili mambo yaende vizuri. Jeshi la Polisi kwenye masuala ya ulinzi shirikishi ni muhimu sana. Ni mkakati mpya wa utendaji kazi wa jeshi la polisi lenye lengo la kuweka mazingira mazuri ya mahusiano kati ya polisi na jamii. Tukiwa tuna mahusiano mazuri, uhalifu unapungua, lakini kama mahusiano ni mabaya, uhalifu utazidi, kwa sababu wahalifu nyie ndio mnaishi nao, nyie ndio mnaishi na wahalifu, nyie ni ndugu zenu, nyie ni jirani zenu. Tatizo la mitaani huko kule kuna wababe, mtoto wa balozi anavuta bangi, usimtaje. Watu wanaogopa kule, watu wanaogopa sana, lakini ukiogopa haitosaidia kitu. Njoo tupe taarifa sisi polisi. Ukiona labda wale askari wetu wadogo mnaona kama vile sio waaminifu, lakini wakifanya makosa askari kama akitoa taarifa ambazo zitamdhuru yule mlalamikaji, anachukuliwa hatua. Njoo pale utupe taarifa, vinginevyo itatusumbua sana. Kwa hiyo mikakati hii ndio maana mkuu wa jeshi amewapeleka askari wenye cheo cha nyota moja, simama Christopher, waliosoma wenye elimu zao, lakini pia wenye elimu ya kipolisi waliofunzwa vyuoni kwa ajili ya kwenda kwenye kata. Kwa hiyo hawa Tanzania nzima polisi kata wapo. Mkoa wetu Kinondoni una kata 35. Kila kata ina polisi kata. Kwa hiyo huyu polisi kata jukumu lake kubwa ni kwenda kushirikiana na wananchi, ni kwenda kushirikiana na serikali za mitaa, mtendaji na watu wake, makundi yote ya wananchi lazima shirikiane nayo kwa ajili ya kupunguza uhalifu kwa kiasi kikubwa. Zamani kabla Hayakuwa hivi. Polisi alikuwa hawezi kuingia kanisani, sio kwamba alikuwa hawezi, alikuwa hakuna mambo hayo. Lakini sasa hivi tunaingia makanisani, tunaingia mashuleni, tunaingia misikitini ili kuwepa elimu wananchi. Elimu ndio kila kitu, bila kupata elimu inakuwa ni shida. Lakini vile vile kwenye mitaa yenu kuna vikundi vya ulinzi shirikishi kule. Haipendezi na umekaa kwenye nyumba hii watu wameingia watatu watano, wameiba, wamepiga, wamedhuru. Mwizi akiingia hana cha kupoteza, atakupiga, atakudhuru wewe, lengo akufanikishe lengo alilokusudia. Kama ni hela achukue hela, kama ni kila kitu achukue kila kitu. Kwa hiyo ni vizuri sana ili sisi tunasisitiza kila mtaa uwe na vikundi vya ulinzi shirikishi. Ukifika pale kuna polisi kata wetu, upate namba yake uwe nayo, kuna maafande muwe nazo, hizo zitawasaidia. Kwa hiyo baada ya kusema hayo, mimi huwa naongea sana, naweza nikakesha wenzangu wasiongea, lakini ya kwangu ni hayo. Tuwe karibu na jeshi la polisi. Ukiona hamfanikishi kituoni, kuna mkuu wa kituo, anza na polisi kata wako kule, tafuta namba yake ya simu, umpigie, utake ushauri, umwambie ili uweze kufanikisha. Mkuu wa jeshi ametumia hela nyingi kwa ajili ya kuwapa mafunzo askari hawa, na kila kata kuna polisi kata ambaye shirikiana naye hiyo katika kutatua matatizo hususan ya kiuhalifu. Baada ya kusema hayo, naamini wiki iliyopita nilitoa namba za simu, zitumieni vizuri hizo namba, zitawasaidia. Ipo siku utakumbuka simu niliyopewa na nani, itatusaidia. Baada ya kusema hayo, nitatoa tena namba za simu baada ya kumaliza semina hii. Asanteni sana.
Jamani, makofi kwa Afande Yatosha. Asante sana. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tusimame kidogo basi, angalau tuimbe hata pambio tuchangamke. Hakuna wa kufanana Mwokozi wangu Jehova, hakuna wa kufanana Mwokozi wangu Jehova, hakuna wa kufanana Mwokozi wangu Jehova, hakuna wa kufanana Mwokozi wangu Jehova. Amina. Karibuni jamani, semina hii ni yenu, mwe huru sasa, tuongee tuelewane. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina yangu ni Dr. Yatosha Catherine, kama nilivyokwisha kujitambulisha, ni pamoja na majukumu mengine ni mdau wa jeshi la polisi. Nimekuwa mdau wa jeshi hili la polisi, huu ni mwaka wa 5. Na labda moja kwa moja niseme sababu za kushirikiana na jeshi la polisi ni masuala mazima ya ukatili. Tukae, tukae jamani, tukae. Siku moja nilikuwa nakwenda Kimara kwenye msiba, nikapigiwa simu. Mimi nyumbani kwetu ni Tanga na Zanzibar, sasa upande wa mama walifiwa, kwa nikaambiwa kuna msiba Kimara Temboni. Sasa nimefika maeneo yale Kimara stopover, nikawa napiga simu, jamani, msiba uko maeneo gani? Sasa wakati napiga ile simu nikamuona mtu mmoja pembeni, ni saa 6 mchana, jua ni kali sana, amelala pembeni, kuna daladala bovu, ameunguzwa moto, ameungua huku kote kote kote, amechoma moto, yani mafuta yanamwagika. Sasa nilikuwa na kawaida, hiyo story utaikuta kwenye YouTube yangu ukiandika Dr. Yatosha tuzo. Nilipewa tuzo na Wamarekani wakati huo.
Ukiingia utakuta nilikuwa na kawaida ya kuwasaidia watu wenye matatizo ya akili. Kwa hiyo nilipomwona mwanzo nilijua ni mtu mwenye tatizo la afya ya akili. Huwa nikiwaona nampa hela au namnunulia chakula nampelekea. Yaani nimezoea hivyo. Hiyo historia kwa nini ilikuwa hivyo, kuna bibi tulikuwa naye kijijini nyumbani akawa, lakini alikuja kupona kupitia maombi. Ukifuatilia utaikuta kwenye YouTube yangu. Ndio maana nilikuwa siogopi hao watu wenye matatizo. Kwa hiyo nilihisi yule mtu ana shida hiyo. Nikachukua noti 5,000, nikashusha kioo cha gari nikampa. Hakuipokea ile hela. Sio kawaida. Huwa wanapokea, wanachekacheka, unampa ana chakula unampa. Nikajiuliza huyu ana shida gani? Nikashuka. Niliposhuka nikaenda kumwangalia sasa, ni wale wenye shida ya akili, kuna vitu vingi ambavyo vinaonekana. Kwanza kucha zinakuwa ni ndefu, nywele, lakini katika mazingira fulani ya hali ya kutokuwa msafi. Nikamwangalia mtoto ana miaka kama 23. Nikaona kucha zake ziko vizuri, amechoma moto, ameungua, lakini nguo yake ya ndani inaonekana ni ya bluu, ni safi. Amechana nywele zake vizuri. Sasa najiuliza huyu mtoto amepata na shida gani? Kiukweli niliomba, nikasema Roho Mtakatifu nisaidie, nifanyeje? Ndani yangu nikasikia nimsaidie. Niliposimama pale, yani ni yule ambaye kama anahema, yani unajua kuchoma moto. Nikauliza, nilikuwa naenda msibani, nikaacha. Nikauliza serikali ya mtaa iko wapi? Nikaambiwa iko pale nyuma, nikaenda. Serikali ya mtaa, kuna mtu pale amechoma moto, unajua? Akasema bwana, tumesikia watu walifikiri ni mwizi, kwa hiyo wamemchoma moto. Walifikiri ni mwizi, wewe umefanyaje? Akasema mimi sijui, unajua tena watu wakishasema ni mwizi, ukienda kumtetea na wewe unaweza ukakutwa na hilo tatizo. Nikamwambia basi naomba barua niende kituo cha polisi. Nikaenda kituo cha polisi Kimara Stopover, nikapewa PF3, nikamchukua yule mtoto, nikakodisha gari. Nakumbuka nilikuwa na 120,000, nikakodisha kirikuu, maana alikuwa kwenye gari yangu hawezi kuingia, ameungua. Nikakodisha kirikuu, nikatandika maboksi, nikavua kitenge changu, nikamfunika, nikamwambia wakaka, nisaidieni tumpeleke hospitali ya Mwananyamala, hospitali ya serikali. Wakasema dada, hiyo ni kesi. Nikamwambia yani nyinyi mkishafika tu getini niachieni. Kaenda mpaka hospitali ya Mwananyamala. Tulipofika pale, mganga mkuu wakati huo alikuwa anaitwa Dr. Delila. Nikaenda nikamwambia dokta, kuna mtu nimemuokota lakini nashuhudiwa nimsaidie, naomba msaada wako. Akaniambia ngoja nimpigie mtu wa ustawi. Wakaja wakamchukua, wakaenda wakaanza kumhudumia yule mtoto. Usiku yule mtoto akafafarika kifafa. Yaani asubuhi nilipofika dokta akasema mgonjwa uliyemleta ana shida ya kifafa, lakini bado hajapata ufahamu. Yaani hata ukimuuliza anaitika eh. Sasa nikawa najiuliza akishapona mtoto nampeleka wapi? Ni kijana tu mzuri tu. Tukaendelea na matibabu. Nikiamka asubuhi kabla sijaenda kazini, naenda pale namtafuta mtu, nampa hela, mletee chakula. Siku ya tatu kijana akapata fahamu. Kupata fahamu akaanza kulia. Akasema mimi ni mtoto wa Injinia Mbalama, nilikuwa naenda kanisani, kifafa kikanikuta, watu wakaanza kunipiga, wakasema huyu mwizi, huyu mwizi. Nikamwambia unakumbuka namba ya baba? Akasema mdogo wangu anaitwa Julie, anasoma University of Dar es Salaam. Namba unakumbuka? Sikumbuki. Nikaingia na Facebook Messenger nikaandika Mbalama, Mbalama wengi, nikaandika nimeokota Sabodi Mbalama, niko naye Mwananyamala hospitali, namba yangu ni hii. Dakika 10 hazijaisha wakanipigia. Huyo ni mtoto wa pekee wa injinia wa TANESCO, hana dalili ya wizi, hajawahi kuwa mwizi, hafikirii kuwa mwizi. Nikamwambia basi njooni Mwananyamala. Walikuja sio na hizi gari zetu za hivi, ni zile unaziangalia za juu, ndio familia yake. Walifika pale wakalia sana. Yule mtoto akajieleza kwamba mimi nilikuwa naenda kanisani. Sasa tukauliza wazazi wake, wakasema sisi tulikuwa tunajiandaa. Akasema jamani, mnanichelewesha mimi, acheni niwahi kanisani. Kwa hiyo njiani kifafa kikamjia. Unajua kifafa kikishakujia unakuwa kama akili inapotea. Kwa hiyo akawa amekutana na watu na umri wake, wewe unatoka wapi? Wewe unaenda wapi? Wewe utakuwa ni mwizi wewe. Wakachukua godoro wakamtumbukiza nalo wakamchoma moto. Tunaongelea ukatili wa kijinsia. Haufai kuchukua hatua mkononi kwa jambo ambalo pia huna uhakika nalo. Ukisikia mwizi huyo, piga Na wewe Mkristo kabisa unaanza na wewe kupiga. Bwana Yesu asifiwe. Mtoto yule akatibiwa siku hiyo. Wakati tunawasiliana yote, baba yake alikuwa amehamishwa kutoka TANESCO, yuko TANESCO, alikuwa Musoma nafikiri. Siku moja baba akanipigia, akaongea na mimi. Kuna siku mama akaniuliza, uko wapi? Baba amekuja, anataka aonane na wewe, anataka kushukuru. Nikamwambia niko site kwangu, wewe uko Mbweni. Uko site Mbweni, unajenga hii nyumba iko yani ikoje kwa? Nikamwambia ndio namaliza. Ulishaweka umeme? Wakati sijui kama wanafanya kazi TANESCO, sijui sehemu gani, hebu tuelekeze. Ngoja kuna mtu tutampa namba yako, lini utakuwa site? Nikamwambia kesho pia nitakuwa site. Sasa nikawa naulizwa mara mbili mbili, umeweka umeme? Nikasema sijaweka, wala sina dalili, yani wala sifikirii. Si unajua ujenzi unavyoanza. Nikaambiwa tunaomba namba yako. Kesho nikapigiwa na mtu simjui. Dada uko wapi? Ukishafika site tupigie. Niko site pale naona gari ya TANESCO na manguzo na nini napita. Dada tunakutafuta, tuandikie jina lako. Tumeambiwa kwamba sasa wewe, yani shukurani hata ukipewa hela haitalipa, ila tukuwashie umeme ukumbuke wema uliofanya, na umeme ndio unawaka mpaka leo nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Wema ni hakiba na ubaya ni hakiba. Siku wakati sasa yule kijana amepona, nimeenda nyumbani kwao kwa kifahari. Yaani ni ile nyumba ukiingia unakutana na taa zile zilizoko huko chini. Lakini watu wabaya walimchoma moto wakadhani ni mwizi. Sasa wakati wamefanya ibada ya shukrani wakaniita. Wakasema jamani, Wasamaria bado wapo, ngoja tumuone huyu dada aje aelezee. Nikaelezea, kulikuwa na profesa mmoja akasema kama amefanya kwa huyu atakuwa amefanya kwa wengi. Wakaanza kunifuatilia na kunifanyia research na nikaweza kupata Excellence Award, tuzo ya heshima. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu, ukatili wa kijinsia uko katika jamii yetu ambayo inatuzunguka. Unaweza ukaona fahari kumfanyia ukatili mtoto wa mwenzako, mtoto wa ndugu, unampiga, unamfinya, unamlazimisha afanye kazi kuliko mtoto wako. Hujui utakufa lini, na hujui ukifa mtoto wako atakaa na nani. Hebu vaa viatu vya yale unayomfanyia yule mtoto, alafu afanyiwe mtoto wako. Bwana Yesu asifiwe. Hatujui siku wala saa. Sisi hapa duniani tunapita. Kuna wakati tutaondoka tu. Vyote tunavyovihangaikia tutaviacha. Zaburi ya 39 inasema, mwanadamu hufanya ghasia akijiwekea mali, wala asijue ni nani atakayezitumia. Mwanadamu hufanya ghasia akihangaika huku na huku kujiwekea mali, wala asijue nani atakayezitumia. Tunajenga nyumba, mwisho wa siku tunaondoka. Huku nyuma unajua nani atakayezitumia? Watakuja ndugu wengine watakaa, watatumia. Kwa hiyo tunapofanya maisha yetu ya ibada, tukumbuke kuwatendea watu yaliyo mema. Ukatili wa kijinsia mashuleni. Watoto wamekuwa wakifanyiwa vitendo vya kikatili sana. Kama ambavyo kamishna hapa amesema, tumekuwa tukienda makundi tofauti, tumeenda shule, tumeenda vyuoni, tumeenda misikitini. Serikali yetu ya Tanzania haina dini. Kwa hiyo msishangae kusikia tumeenda msikitini, hata yeye ni Muislamu lakini yuko hapa. Kwa hiyo tunaenda makundi tofauti. Siku moja tukaenda shule moja. Tulipofika ile shule, mwalimu akatuambia hivi, mwanafunzi fulani wa darasa la 4 yule pale, hebu mchukueni mkae muongee naye. Kwa sababu yule mtoto akija anakaa hivi. Samahani, afande alionyesha mfano na mimi ngoja nionyeshe mfano. Akiingia darasani yule mtoto anakaa hivi. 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 Yaani mwalimu hana uwezo wa kukaa hivi. Anakaa hivi. Na hata akiandika anakuwa kwenye maumivu makali sana. Mtoto wakati wote jasho inamtoka akiwa shule, anatoka nyumbani akiwa amechoka. Yule mwalimu akasema, hebu muulizeni mtoto kwa nini anakaa hivi. Nikachukua biskuti na soda, nikamtafuta yule mtoto, nikamfanya kuwa rafiki yangu. Nikamwambia, mtoto mzuri, hebu niambie kwa nini unakaa hivi? Akaniambia, mimi kabla sijaenda shule, lakini usimwambie baba. Baba Sema, ukisema mama yako atakufa au wewe utakufa, mimi nitakufa, kwa ni siri. Nikamwambia amekudanganya, niambie ukweli. Akasema kabla sijakwenda shule baba ananilawiti huko. Akimaliza kumlawiti anamchukua na mama yake anamlawiti mbele ya yule mtoto. Yaani vitendo hivyo vinafanywa, mama anaona kinachoendelea na mtoto anaona kinachoendelea. Tumefika hapa. Bwana Yesu asifiwe. Inaumiza na mwanzoni nilikuwa nashinda ninalia, yaani nikikutana na hayo mambo siku yangu inaharibika, mpaka sasa nimekuwa sugu, nimezoea. Nikamwambia kwa, akasema kweli, yani mimi huko. Sasa mama tunaendaje kuongea naye ili atuambie ukweli? Shughuli ikawa iko hapo. Tukapambana na afande wangu niliyekuwa naye wakati huo, tukaenda kwa yule mama. Yule mama akasema ni hata kama nikisema yule baba ataniua, hata kama nikiamua kuondoka nitaenda kuishi wapi? Sina maisha yoyote, mimi ni yatima, sina uwezo hata wa kufanya biashara hata maandazi. Kwa hiyo acheni tu hapa nikae mpaka nife. Nikamwambia kishindo cha wakoma walifika tu, walisema tukikaa hapa tutakufa, tukienda kusema tutakufa. Kama ukikaa hapa utakufa, na ukisema utakufa bora useme. Nikampa injili kwanza. Yule mama akasema ni kweli. Hivi hapa ninavyokuambia mtoto huyu nimetoka kumpima ana ukimwi, ameambukizwa na baba yake. Hapa nilipo mimi nina hayo maradhi. Ni kweli kabisa baba huyu anatufanyia kitendo hiki na hana matatizo ya akili, ni mtu na maisha yake, na hata ukimuona hutaweza kuamini. Lakini ni spiriti gani imeingia pale? Ndio maana tunakuja kanisani wapendwa, kwamba sasa hii ni dhambi. Na mara nyingi unapofanya dhambi hujui kama ni dhambi. Dhambi huwa ina kawaida ya kuwa na mabadiliko. Yaani mwanzo wa dhambi huwa ni mzuri, yaani unaona ni kawaida tu. Ukishafanya ile dhambi, adui anakaa pembeni, unabaki sasa, hivi kweli ni mimi, kweli ni mimi, kweli niliyefanya hiki ni mimi. Sasa ili usifanye hayo, tunatakiwa tusimame sana kwenye maombi, kuombeana sisi wenyewe kwa wenyewe, kuombeana taifa. Kwa nini maombi? Sio kila anayeweza, sio kila mtu anaweza akajiombea kutoka kwenye kifungo au kwenye dhambi alionayo au kwenye msongo alionao au kwenye mateka alionayo. Biblia inasema Paulo na Sila walikuwa na nguvu ya kuimba walipokuwa gerezani. Waliimba, milango ya gereza ikafunguka, lakini kuna mtu anaitwa Petro. Alikamatwa kwa amri ya mfalme Herode, akawekwa mahabusu, akawekwa gerezani. Mfalme alitoa amri kwamba Herode nani Petro anatakiwa kunyongwa. Petro akalala katikati ya walinzi wanamlinda, yani ameshakata tamaa, anajua tu kesho anakufa. Watumishi wa Mungu waliweka kambi ya maombi nyumbani kwa Mariamu. Mungu akasikia maombi kutoka kwenye kambi ya maombi ya Mariamu, akamtuma malaika akaenda gerezani, milango ikiwa imefungwa, akamtoa Petro. Wangapi wanajua hilo somo? Haleluya, haleluya. Mungu aliweza kumtuma malaika akaenda kumtoa Petro, milango ikiwa imefungwa. Yale sio maombi aliyoyaomba Petro. Petro alishakata tamaa. Wanaofanya hivi vitendo wameshakata tamaa, wameshajiona wako upande huo. Lakini tutakaposimama kama kanisa, kama wale walivyoomba kule na Mungu akasikia maombi, ninaamini Mungu atasikia hiki kilio chetu, na ninaamini kabisa hizi roho zinazotesa watu, zinazoumiza watoto, zinazowanyanyasa watoto zitaondoka katika jina la Yesu. Fikiria mtoto wa darasa la 4 anafanyiwa kitendo cha namna hiyo. Sasa hivi kweli tunatarajia atafanya nini shuleni? Kwa sababu kwanza ameshaumia kisaikolojia, ameshaumizwa, hajui aende wapi. Maana angefanyiwa na mama angeenda kwa baba. Mama anamwogopa baba, kama hana pa kwenda. Baada ya kuzungumza naye, kumfanyia counseling, aliweza kukubali, akasema ukweli, akalishirikisha jeshi la polisi. Mama yule akapewa ushirikiano.
Sasa hivi yuko gerezani. Kwa jeshi la polisi linafanya kazi kwa kushirikiana na wananchi. Unaposema ukweli, inabidi jeshi la polisi linasimama na kufanya upelelezi na uchunguzi wake wa kina, na wakihakikisha yule mtu, mshahara wa dhambi ni mauti. Afande ametupa mfano hapa. Ule mfano tuliona mshahara aliyopata yule mwanamke aliyekuwa kwenye ndoa yake. Angekuwa amekaa kwenye ndoa yake, ile mauti isingempata. Kwa hiyo aliweza kuchukuliwa hatua na akaweza kufungwa, na mama yule anaendelea kuishi na mtoto wake. Japokuwa sasa alishachelewa, mtoto alishaathirika kisaikolojia. Kwa hiyo ninawaomba sana wamama, mtoto wa mwenzako ni wa kwako. Inawezekana wewe hujakutana na hizi changamoto, lakini kuna jirani, unasikia mtoto analia, unasema huyu anampiga, si ni mtoto wake? Wewe sikujua anampiga kweli. Semina yetu inaisha saa 6 na sasa hivi ni saa 5. Na Afande Deodata pia alisema atakuja, nichukue nafasi hii pia nimpishe sasa Inspector Christopher aweze kuongea zaidi. Asante sana. Bwana asifiwe. Amen.
Mimi nataka niongezee kidogo. Dokta amesema hapa. Haya mambo bwana ni magumu sana, lakini ni kuwa makini na kuwa kwa Mungu zaidi. Ni kuwa makini na kuwa kwa Mungu zaidi. Mimi mke wangu sasa hivi ni marehemu. Ndio baba yenu, unajua si wanaume inakuwa ni shida, lakini akaniambia maneno, baba wenu, unajua una watoto, unajua unatakiwa kusoma, hebu mche Mungu alafu angalia watoto wako. Aliniambia hayo, yalinisaidia mimi nikiangalia watoto. Kwa hiyo ukienda kwa Mungu sana, sasa usipomfuatilia itakuwa shida, atanipiga, lakini si nitaligundua jambo baya. Yaani nilikuwa hapo daktari akaniambia kwamba usifuatilie, lakini sawa, usifuatilie, lakini nilikuwa makini sana na ndoa zetu. Lakini ukiona jambo linakuwa sana, niseme. Yule mama kaniambia, yaani kaniambia tu kiungwana, baba wenu una watoto wewe, watu wanakutegemea, na nikiangalia na watoto watano kweli, wataenda wapi mimi nikiondoka? Ndugu zangu watawasomesha watoto, kuna ndugu zangu ambao watawasaidia. Maisha sasa hivi hayako hivyo, wa kwako ni wa kwako, ndio imekuwa hivyo, yaani dunia imebadilika. Sasa somesha watoto wako, kaa karibu na watoto wako, maisha yaende. Mimi nilikuwa nachongeza tu hiyo.
Makofi jamani, makofi mengi. Wanasema abiria chunga mzigo wako. Sasa usiseme usiende huko, ukifika unaanza nataka simu yako leo. Tutumie hekima katika kuhakikisha kwamba unamwambia kwa maneno ya hekima kama hivyo, bwana kuna watoto, bwana kuna magonjwa. Alafu sauti ya ukali sana haisaidii kumfanya mtu abadilike. Unaweza ukaongea taratibu na mtu pia akakuelewa sana. Kama kuna mtu mwenye swali nimkaribishe, karibu. Alafu amalize.
Ngoja
Okay, asante sana. Tutajumuisha maswali kwa pamoja.
tupo mpaka saa 6 leo. Mimi nimependa hayo mambo.
Bwana Yesu asifiwe.
Ngoja. Huyu ndio msaidizi wangu pale. Huyu ndio msaidizi wangu. Yaani namwamini kuliko mambo yote. Ni msaada mkubwa sana kwangu. Atawaambia maneno leo hapa mtacheka, lakini ni ya ukweli. Hayabuni yeye, lakini kwa mujibu wa sheria. Ni mzuri sana, anajitahidi sana, anajituma mno. Yaani mimi napenda kufanya naye kazi. Angalia kadogodogo hivi, lakini kanasaidia. Asante.
Bwana Yesu asifiwe. Najitambulisha kwa mara ya pili kwa wale ambao walichelewa kidogo. Naitwa Assistant Inspector Christopher, ni msaidizi wa mkuu wa polisi jamii mkoa wetu wa polisi.
Ofa, ofa, ofa! IVT Victory Company Limited tunakubusti kwa ofa isiyotoboa mfuko wako kama ifuatavyo. Tuna audio records, tunafanya audio mbalimbali. Pia tuna video production, tunafanya video zenye ubora wa kimataifa kama vile muziki, movie, kitchen party, birthday, send off, harusi na matukio mbalimbali. Pia tunafanya editing za aina zote. Tunao wataalam wenye ubobezi wa hali ya juu. IVT Victory Company Limited tunapatikana nchini Tanzania, jijini Dar es Salaam. Wasiliana nasi kupitia nambari jumlisha 25571802319 1 au kwa barua pepe internationalvictoryoftalent@gmail.com. Nyote mnakaribishwa.